Kwa hiyo tunakwenda kujifunza tena neno la Mungu jioni ya leo, na ninaamini utabarikiwa. Waliobarikiwa tangu juzi, nione mikono yako juu namna hii na kigelegele. Jana tuliona jinsi gani ambavyo watu wameumba mambo mbalimbali kwenye maisha yao, na mengine tuliyoyaumba yameleta madhara na kutufanya tuonekane vile tunavyoonekana leo. Kwa hiyo jana tulikuwa na nafasi nzuri sana ya kung'oa na kuharibu na kubomoa na kuyafuta kila maneno ambayo tuliyasema kinyume, yaliyosababisha maisha yetu yakaharibika, yaliyosababisha watu wakatukimbia, mengine yakasababisha tukadharauliwa, na mengine hata yakasababisha tukawa wagonjwa sana. Kwa hiyo jana tukayafuta, na nikakwambia leo itakuwa ni siku ya kupanda, siku ya kujenga, siku ya kunena, ya kutengeneza mambo mapya kwenye maisha yetu. Ya kwamba ni kitu gani unachotaka wewe kukiona kwenye maisha yako, leo ndio siku ya kukitengeneza. Haleluya. Na nikakwambia ya kwamba kwa sababu ulimwengu uko ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nikakwambia tunayoyaona leo ni kopi au ni fotokopi ya kila ambacho kimetokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona pia ajali imetokea mahali, usishangae. Kama mtu wa Mungu ni lazima ujue ya kwamba ajali hiyo haijatokea kwa bahati mbaya. Kuna mahala ambako imetengenezwa, imepangwa kabisa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba tarehe fulani, saa fulani ajali itatokea na itasababishwa na gari fulani, na kama hiyo gari haijawahi kutoka Japani, itaagizwa, itatoka Japani, itakuja Tanzania kwa ajili ya kusababisha hiyo ajali. Ndiyo maana kuna watu tumepoteza ndugu zetu, wanasema amenunua tu gari, ile gari imesababisha ajali, amekufa. Na alafu unawaza ni kwa sababu alikuwa amelewa, unawaza ni kwa sababu alikuwa lena, hajaweza kuiendesha hiyo gari vizuri. Hapana, hiyo gari imeagizwa kwa makusudi kabisa na ulimwengu wa roho ukawezesha kabisa apate hela anunue hiyo gari ili kilichopangwa kwenye ulimwengu wa roho kitokee. Kwa ukiona mtu ni mgonjwa sana, ujue ugonjwa huo umetengenezwa mahala kwenye ulimwengu wa roho, na kuna viumbe wa rohoni wanaosimamia ugonjwa huo. Ukiona mtu ameachwa, ndoa imevunjika, ujue kuna mpango umepangwa kwenye ulimwengu wa roho ambao kuna roho kabisa, kuna mashetani kabisa yanayosimamia mpaka hiyo ndoa ivunjike. Nikakwambia haiwezekani mtu ambaye ulimpenda na ukahapa madhabahuni ya kwamba nitakutunza mpaka kifo kitakapotutenga, ghafla unamuona kituko. Ni lazima kuna jambo ambalo limetokea kwenye ulimwengu wa roho linalosababisha mtu huyu aliyependwa aonekane vile. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jana nikakwambia sasa ya kwamba kwa sababu ule ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa maneno, kuna maneno tulishayatamka kwenye ulimwengu wa roho yakatuvuruga hata sisi wenyewe. Kuna maneno ambayo tulishasema kwenye ulimwengu wa roho yakawasababisha wale tunaowapenda wakawa vile walivyo. Kuna maneno tulishayasema kwenye ulimwengu wa roho yakawakimbiza wale tuliotamani tuwe nao. Kuna maneno tulishayasema kwenye ulimwengu wa roho yakasababisha wale tuliotamani wawe wazuri wakaharibika. Nikakwambia ya kwamba kuna maneno ambayo ulishawasemea watoto wako na ulishasahau. Sasa hivi wanavyoishi ni matokeo ya maneno uliowaambia wakiwa wadogo. Haleluya, haleluya, amen. Sasa jana nikakufundisha namna ya kuyafuta hayo maneno, lakini ulimwengu wa roho uko hivi, hauwezi ukakaa kwenye utupu, hamna chochote.
Ndiyo maana Mungu alivyoona ya kwamba dunia imekuwa ukiwa, imekuwa utupu, akaanza kusema maneno kwa ajili ya kuiumba dunia, kwa ajili ya kuitengeneza tena upya. Sasa watu huwa wanawaza ya kwamba Mungu alipokuwa anaumba dunia alikuwa anaumba kabisa kitu ambacho hakipo. Biblia inasema ya kwamba juu ya uso wa maji, juu ya uso wa dunia kulikuwepo na maji. Hilo tunakubaliana vizuri, si ndio? Kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Na Roho wa Bwana akakaa juu ya vilindi vya maji. Picha inayonijia ni kwamba inawezekana kulikuwepo na ulimwengu uliokuwepo mwingine, dunia nyingine ilikuwepo, iliangamizwa kwa hayo maji. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anajaribu kukifanya ni kuondoa ule ukiwa na kuondoa ule utupu kwa kuita vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye existence vionekane. Kwa hiyo jana tulichokifanya ni kuondoa baadhi ya vitu ambavyo haviko sawasawa kwenye maisha. Kwa hiyo tangu jana mpaka leo tumebaki hakuna vitu vibaya kwenye maisha, lakini pia hatujapanda vizuri. Na hauwezi ukasema kama mtu wa Mungu ning'oe magugu kwenye shamba alafu niliache tu. Uking'oa magugu kwenye shamba alafu ukaliacha tu, yataota tena magugu kama usipopanda mbegu ambayo unaitaka. Unaelewa hiyo concept? Sema amen. Kwa hiyo jioni ya leo ni jioni ya kupanda mbegu iliyo njema. Ni jioni ya kubadilisha maisha yetu. Ni jioni ya kuyasema kwenye ulimwengu wa roho tena, ambao zamani tulitamka mabaya yakatuharibu, leo tunataka tutamke kwenye ulimwengu huo huo, tutamke mema ambayo kwa kuanzia hapa kwenda kule mbele maisha yetu yatabadilika. Kama watoto wangu waliharibika, leo nataka niwatamkie maneno yatakayobadilisha kesho yao, yatakayobadilisha wajukuu watakaokuja, yatakayobadilisha kizazi kitakachofuata. Kama kuna ubaya wowote uliotokea, uishie kwenye kizazi changu hapa, kwenda kule mbele kwa watoto wangu, nisione mambo ya matambiko, nisione mambo ya magonjwa ya kurithi, nisione mambo ya kukataliwa, nisione mambo ya kushindwa, nisione mambo ya umaskini kule tunakokwenda. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote baya lililotokea, lilishatokea kwa baba yangu, siwezi kulibadilisha. Pengine limeshatokea kwangu na mimi nimekuwa mtu mzima, huenda siku zangu zilizobaki hata kama ingekuwa ni miaka 40 ili nifikishe miaka 100, bado nimechelewa kidogo, kwa sababu katikati hapa tayari kuna watu ambao nimewatengeneza. Kwa hiyo nataka leo twende tukaongee kwa ajili ya future, twende tukaongee kwa ajili ya vizazi vyetu, twende tukaongee kwa ajili ya familia ambayo bado, ambayo nyingine zimepoteza kabisa matumaini. Nataka uende uongee, hata kama ni ndoa imevunjika, imekufa kabisa, leo bado kuna tumaini, kwa sababu unaweza ukaiongelea. Nenda na mimi kwenye kile kitabu cha Ezekieli. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Kama umefika pale nisikie amen. Hakuna mtu ambaye amefungua, lakini make sure naandika ili usome tena baadaye. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari ule wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Siku hii ya leo ni siku ambayo nataka Bwana akuchukue katika roho, akupeleke kwenye situation mbalimbali za maisha yako, akupeleke kwenye mambo yako mbalimbali ambayo yameharibika, kwa sababu nataka uende ukayasemee. Akanipitisha kati karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Hebu sema mifupa, mifupa Ilikuwa mikavu sana. Yaani sio mikavu kidogo, sema mikavu sana, kiasi kwamba hata mambo mengine kwenye maisha yako hayajageuka kuwa makavu kama hii mifupa. Bado kabisa. Kama bado upo unapumua lakini unasikia sikia maumivu fulani, bado wewe una afadhali sana. Mifupa hii nilishawahi kukuambia siku moja, ukiona mfupa mahali ujue kulikuwepo na uhai, kulikuwepo na mateso yalitokea, uhai ule ukaondoka, nyama ile ikaharibika, ikaliwa yote mpaka ukabaki mfupa. Na mifupa hiyo sio mibichi kusema kwamba imekufa jana. Ni afadhali kama angekuwa ni mtu bado yuko kwenye jeneza, hatujamzika, tungesema tumuite, yumkini Bwana atamrudisha. Hii haikuwa ni mtu aliyekufa. Naomba tafadhali uzingatie ya kwamba sio mtu aliyekufa, sio maiti ya mtu aliyekufa imeonekana pale. Ni bonde ambalo watu wengi wasiokuwa na hesabu walishakufa, jeshi kubwa lilishakufa, lilishaoza, imebaki tu mifupa. Na jinsi walivyouawa hatuelewi waliuawa kwa staili gani, kwa sababu hakuna mfupa mmoja ambao uko karibu na mfupa mwingine. Unaona hapa mfupa wa kichwa, mfupa wa mikono pengine huko Morogoro kwenye bonde hilo. Unaona hapa mfupa wa mguu, haujui mguu ni wa mwanamke wa mwanaume, cha msingi ni mfupa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna uhai, hakuna tumaini. Anasema Bwana akampitisha kwa namna ya rohoni, akaliona bonde lote limejaa mifupa mikavu sana. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie, na wewe una mfupa wako mkavu? Mwangalie kabisa usoni, mwambie, na wewe una mfupa wako mkavu? Mwambie leo ni leo. Amen. Ya kwamba kila mtu, hata mimi nina kamfupa kangu kamekuwa kakavu sana, lakini nataka nikwambie namna ya kukatenda kamfupa kakavu. Hebu sema amen. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, mfupa wako huo mkavu waweza kuishi? Hebu muulize mwenzako, mfupa wako mkavu huo waweza kuishi? Sikiliza jawabu lake. Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Sio ishi ya Mungu, anajua. Akikuuliza, hebu mwambie mwenzako, acha kukwepa maswali ya Mungu. Nataka nikwambie kitu. Kila tatizo duniani huwa linatatulika kama ukilipa jina lake halisi. Haleluya. Yaani kuna vitu kwenye maisha ili viwe sawasawa ni lazima tukubali ya kwamba hivi vitu vilishaharibika sana, lakini tuwe na mtazamo tofauti, tuwe na mtazamo wa kimungu na tuyajibu maswali yote ambayo tumejiuliza kwa usahihi. What are you saying, Bishop? What am I saying is, unless you give something the right answer, you'll never get a solution to a problem. Kwamba kila tatizo unaloliona duniani huwa lina jibu lake ambalo ni sahihi na lisilo sahihi. Ukijificha kwenye majibu yasiyo sahihi, tatizo lile linabaki. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unakiogopa kabisa, ni lazima tumwambie Mungu ya kwamba hiki kitu ninakiogopa kabisa. Ndio maana Ayubu anatufundisha, anasema lile nililoliogopa ndio limenijia. Ya kwamba kumbe kuna mwanadamu ambaye yani unaogopa kweli, yani naogopa kukosea, naogopa kufeli mitihani. Ukienda kwenye mtihani, cha kwanza, yani somo la kwanza tu utakalolifanya unafeli. Lakini mabingwa wa ufufuo na uzima sasa, mabinti wa ndani humu wanakuwepo ibadani, wanaacha wengine wako mle wamehangaika, wanarukaruka, yani wanahangaika, jamani kesho mtihani, wenyewe wako ibadani. Tuna kuabudu Bwana tuna. Alafu unashangaa saa 8, baba kesho na mtihani, unamuuliza wewe umesoma?
Anasema baba, usio na wasiwasi, nitawashangaza. Ni nini? That's the way of thinking. That's a philosophy ambayo unatakiwa kuwa nayo, mtu wa Mungu, ambayo kitu ambacho unakiogopa ndicho huwa kinatokea. Ndio maana watu ambao wanaogopa sana kuachwa, unamnyenyekea mwanaume mpaka unalala chini, unambeba mgongoni, mwisho wa siku, wiki ijayo tu anaanza kukuona dhaifu, anakuacha vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ndio kitu unachokiogopa kwenye maisha. Jamani, nimfanyie hiki asije akaniacha. Jamani, nimfanyie hiki asije akaniacha. Wengine walishakatazwa mpaka kuja kanisani, na yeye akasema nisiende kanisani nisije nikaachwa. Wewe atakuacha tu. Mnakaa nyumba moja lakini alishakuacha. Pamoja na kwamba, kwa hiyo hauna Mungu, hauendi kanisani, hauna maombi, hauna chochote, na yeye mnaishi nyumba moja lakini alishakuacha. Lakini kuna mtu mwingine anasema Bwana niache au usiniache, mimi siwezi kumwacha Yesu. Mwanaume anaye na Yesu anaye, na kanisani yupo na anamtumikia Mungu na ana furaha. Kwa nini? Ni lazima majibu ya maisha yatoke. Haleluya. Ni lazima tufike mahali tukubali ya kwamba hili limeharibika sana, ufumbuzi wake ni madhabahu takatifu. Hili limeharibika sana, jibu lake ni Mungu. Na Mungu akikuuliza, je, hili laweza kuishi? Umwambie, usimrudishie, usimrudishie. Ndio maana siku moja nikakwambia, we should learn to be responsible. Kila ukiulizwa wewe unawasukumia wengine, na hata makosa mengine uliyofanya wewe unawasingizia tu wengine. Kama isingekuwa ni fulani, ili lisingetokea. Ezekiel anaulizwa, mifupa yaweza kuisha? Anamsingizia Mungu, Bwana wewe wajua. Lakini kama Bwana, yeye Bwana anajua ndio, lakini anataka apate assurance kutoka kwako wewe. Je, wewe unaona nini? Je, unajua nini kuhusu mifupa mikavu? Je, hata kuamini tu ya kwamba inaweza ikaishi, unaamini? Nisikie kelele za watu wanaoamini ya kwamba jambo lolote linawezekana kwa jina la Yesu. Kabla Mungu hajakupa task, kabla Mungu hajampa mtu assignment yoyote, ni lazima afike mahali aamini ya kwamba hata wewe mwenyewe unaamini ya kwamba hiyo task inawezekana. Na hii ni kanuni ya kawaida tu ya mbinguni ambayo tumeiadopt pia duniani. Hakuna mkurugenzi yoyote yule atakaye kuajiri kwenye kazi ambayo anajua hutaiweza. Na ndio maana kuna process za interview. Kwa hiyo Mungu anataka kumwamini Ezekiel kwa ajili ya kuitia uhai mifupa. Anamfanyia interview kwanza kuangalia, je, wewe unaamini ya kwamba kwenye jambo hili lililo baya sana kinaweza kikatokea kitu kizuri? Haleluya. Kwenye Agano Jipya alishawahi kuambiwa mtu, njoo uone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Akaulizwa, hivi Galilaya laweza kutoka jambo jema? Haamini. Na ndivyo ilipofika wewe unawaza, je, kwenye maisha yangu mimi kunaweza kukatokea kitu chochote chema kweli? Je, mambo yangu mimi yanaweza yakawa mazuri kweli? Je, kutoka hapa kwenda hatua ya pili, je, nitakuwepo kweli? Nitaishi mimi kweli? Mimi nimetumwa tu na Mungu jioni ya leo nikwambie, kila neno unalolisema lina maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Kila mtu atatoa hesabu ya maneno anayoyaongea. Tulijifunza jana. Haleluya. Kwa hiyo Ezekiel anamwambia, Bwana Mungu wajua. Mstari wa 4 akaniambia tena. Alimwambia nini? Ndicho ninachokuambia jioni ya leo. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Kwa hiyo kumbe lile neno ambalo unatakiwa kulitamkia ile hali yako ile mifupa mikavu ile, sio neno la kwako wewe mwenyewe, ni neno ambalo limetoka kwa Mungu mwenyewe. Jioni ya leo Bwana anasema ile mifupa yako mikavu inaweza kuishi tena, lakini ili iishi ni lazima uisemee. Ile hali yako ya afya inaweza ikaimarika tena. Yale magonjwa yaliyokukamatia yanaweza yakaondoka tena. Ule ugonjwa ambao umekutesa unaweza wewe ukapona tena. Ule umaskini uliokushikilia siku nyingi, umaskini wa familia ambao wewe unawaza ni umaskini wa kurithi kutoka kwenye familia, unaweza ukaondoka na ukawa tajiri tena. Lakini ni lazima chanzo kiwe wewe mwenyewe kuyasemea maneno yale mambo ambayo zamani yalikuwa yamekufa. Nataka leo kila mtu utakwenda kuyasemea mambo yako ambayo yalikuwa yamekufa, ili pumzi ya Mungu iingie mle ndani, ili yaanze kuishi tena. Uanze kuyaona mambo yaliyokuwa yamekauka kabisa yanachanua tena. Hebu nisikie kelele za mtu ambaye anaamini maneno hayo. Ishi ya kwamba Mungu wewe unajua, Mungu anajua, ndio maana amesema na wewe jioni ya leo. Mungu anajua ya kwamba hali yako hiyo inaweza ikaishi, inaweza ikaamka tena. Haijalishi ya kwamba imeharibika kiasi gani. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukasema limefika mwisho machoni pa Mungu. Wanadamu wanaweza wakasema, wanadamu wanaweza wakasaini, wanadamu wanaweza wakagonga mihuri. Kwa leo tunachotaka kwenda kukifanya, nataka kuconnect mtu mmoja, wewe mwenyewe moja kwa moja na mbingu. Alafu mbingu kwa sababu inajua mambo yako yote, na wewe mwenyewe, Mungu akisema halijaisha, bado halijaisha na haliwezi likaisha namna hiyo. Akisema ataishi, hata kama amekufa ataishi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nisikie kelele kama uko tayari leo kuisemesha mifupa mikavu ya maisha yako. Semesha mifupa mikavu. Kuna mambo ni lazima uyasemeshe. Kuna mambo lazima yasemeshwe ili yaamke. Na mimi leo niko tayari kuyasemesha mambo. Kusemesha. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Malaika wamekuja kwa Abrahamu, akawaona watu watatu wanakuja. Alivyowaona akawaambia, karibuni kwangu bwana zangu. Akasema kama nikipata kibali mkae mnawe miguu yenu mpate na chakula. Akamwambia Sara, hebu kapike chakula. Sara akaenda, Abrahamu akaenda akachukua ndama akachinjwa. Sara akatengeneza chapati pale, ukapikwa mchuzi mzuri, wananchi wakapiga msosi. Watu watatu wakamla ndama. Kama siku hiyo nyumbani kulikuwa na watoto, ilikula kwao, maana yake walimla ndama wakammaliza. Walivyokwisha kumla yule ndama, wamemaliza, wameshiba, wakiwa wamefurahi, wakamwambia Abrahamu, yuko wapi mkeo Sara? Mama Sara alivyokwisha kuwapa wageni chakula, mzee Abrahamu yuko kwa nje hapo, kasogea mlangoni, anasikiliza mazungumzo ya mzee na wageni. Kama amekaa na mwanamke, mwambie wewe hupitwi na kitu, yani hupitwi na jambo yani. Sara amekaa nyuma ya mlango hapa anasikiliza. Hawa wanasemaje hawa? Anataka kujua hawa wageni mpaka mzee amewachinjia ndama. Je, alikuwa anawajua before? Alikuwa hawajui. Ni kwamba tu mzee ana macho ya rohoni, anajua kumwangalia mtu akaona Mungu ndani yake. Anajua kuangalia akaona wa rohoni na wa mwilini, na anajua kuwatofautisha. Kwa hiyo ukimwona mtu amekula ugali na maharage, usije ukawaza tu ya kwamba ni mtu. Kuna viumbe ambao walishavaa miili na wako duniani wanazunguka zunguka, Wametoka mbinguni. Ukiwaangalia ni watu kabisa wanatembea tembea, lakini ndani wametoka mbinguni, wamejaa uungu, na wakisema mambo yatatokea. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie ile hali yako, naisikia mbingu inasema ya kwamba hakuna jambo ambalo limeharibika ambalo haliwezekani kwa Bwana. Mtu mmoja akamwambia Mzee Abraham, majira kama haya mwakani tutakurudia na Sara mkeo atakuwa ana mtoto. Hey! Sara aliposikiliza yale mazungumzo akacheka moyoni. Alicheka kwa nini? Kwa sababu kwa habari ya Sara alishakoma kabisa, haya mambo ya kuzaa alishasahau. Kumbuka Sara alishachukua mpaka na mjakazi wake akampa mume wake, akamwambia basi zaa na huyu, kwa sababu kwa habari zangu mimi siwezi kuzaa tena watoto. Kwa hiyo aliposikia ya kwamba eti Sara atabeba mimba, atazaa mtoto, moyoni tu akacheka, akauliza, akajiuliza eti yeye mwenyewe ndani maswali tu kama unayojiuliza. Anauliza, nijapokuwa mimi mzee na mume wangu kikongwe, je, tutapata furaha na kuzaa mtoto? Logically alikuwa yuko sahihi, lakini amewaza hivyo kwa kuanza na kicheko. Hasa cha kushangaza, kicheko cha moyo huwa kinasikika kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaweza ukaona mtu amenyamaza, lakini ndani anaongea kuliko maelezo. Ulishawahi kukutana na mtu unamuuliza, unasemaje kuhusu swala hili? Hamna tatizo, lakini ndani analaani, ndani analalamika. Ndio maana kama mtu wa Mungu nikufundishe jambo, ni muhimu Mungu akupe neema, hasa wale watu ambao wako kwenye mahusiano, familia, uwe una uwezo wa kusikia maneno yaliyosemwa na yale yaliyobaki ndani, kwa sababu kila mtu huwa ana sehemu hizo mbili. Kuna maneno ambayo wanayasema unayasikia, alafu kuna mengine wameyaweka akiba. Ndio maana inafikaga mahali unaona mtu anainuka tu anaondoka, alafu unajiuliza mbona sijamuudhi? Alikuwa na maneno yako ndani hajawahi kuyasema. Kwa hiyo Sara akawa ndani anacheka, ndani anajiuliza maswali, na leo Bwana atayajibu maswali yako yote unayojiuliza, kwa sababu yeye ni Mungu aonaye sirini. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu ambaye waliwaza ni mtu ana uwezo wa kusikiliza mawazo ya ndani. Akamuuliza Abrahamu, mbona mkeo amecheka? Sara ilibidi ajisalimishe. Walikuwa hawajui kama yuko nyuma ya mlango. Ikabidi ashauti nyuma ya mlango, mimi sijacheka. Yule mtu akamwambia, umecheka. Sara akanyamaza kimya, kwa sababu aliambiwa ukweli wa ndani ya moyo. Binadamu huwa hawapendi sana ukweli, lakini ukiwepo hapa Mungu akisema utajua tu amesema na wewe. Haleluya. Mwambie mwenzako, najua upendi ukweli, lakini ukweli usikilize sasa. Mengine ulisababisha we mwenyewe, na ulioyasababisha lazima uyarekebishe, na leo ndio kazi tunakwenda kuifanya. Kwa hiyo jana tukaishia kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, lakini leo nilitaka nikulete hapa kwanza, ili kama mambo yako yameharibika sana, usiwaze ya kwamba kuna jambo linaweza likaharibika likamshinda Mungu. Hiyo hakunaga, sababu mifupa mikavu. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii. Hebu sema leo nitatoa unabii. Nikwambie kitu cha ukweli. The only faithful and unbiased prophet of your life is yourself. Watumishi wa Mungu wanaweza wakatoa unabii juu yako, na unabii wao ukawa unalenga maslahi yao ya kesho. Lakini wewe ukijitamkia jambo, utajitamkia jambo la haki kabisa linalokuhusu wewe. Mtu wa Mungu anaweza akakwambia ya kwamba nimeona, lakini mle ndani akawa yuko biased, akawa vile alivyoona hajaona vyote. Lakini wewe ndio unayejua uhalisia wa mambo ya maisha yako yalivyo. Kwa unapopata nafasi ya kujisemea, jisemee vizuri. Ni watu wangapi leo katikati yetu ambaye angeulizwa yeye mwenyewe, wewe ni mtu mwema au mbaya, alafu akasema ubaya wake? Kila mtu angeuficha ubaya, angesema tu yale mazuri. Haleluya. Majeshi, majeshi. Ndiyo maana kuna mambo mengine ambayo ulishayafanya na kuyasema, na ulishamuomba Mungu, naomba, naomba Mungu usiniaibishe. Hata nikiwa nahubiri hivi unasema Mungu naomba usimuonyeshe mtumishi wako, nisamehe tu. Mengine ukiyafanya unaenda unatubu kabisa, kwa sababu hutaki mtu mwingine ayajue. Lakini Biblia inasema, je, ni nani ajuae mambo ya mtu isipokuwa roho ile iliyoko ndani yake? Ndiyo maana ni muhimu mtu wa Mungu kuanza kuconnect na mbingu kule ambako tulitoka. Kama kuna jambo lolote ambalo limeharibika hapa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu uanze kulisemea. Haleluya. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, nitakutuma uende kila mahali. Yeremia anasema mimi ni mtoto. Mungu akamwambia, la, usiseme ya kwamba wewe ni mtoto, kwa sababu utakwenda kila mahala nitakapokutuma, na utasema kila neno nitakalokuambia. Nini maana yake? Ya kwamba kuna mambo mengine ni lazima tuwe tunasikia kutoka mbinguni, na ukitamka utamke, kinywa chako kiwe kimekamatwa na roho wa uweza, roho wa mamlaka, roho wa Mungu. Kwa cha kwanza tutakachoomba leo, ninaomba Mungu kamata kinywa changu, na nitakapokwenda kutabiri mambo yangu niyatabirie, niyaongeleshe kana kwamba ninayaona hapa. Usiyafiche, kwa sababu ni siri yako, unayajua. Kwa nini? Kwa sababu nabii mwaminifu, nabii asiyefanya upendeleo kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Na ndio maana jana tukaona ya kwamba neno li karibu na kinywa chako, linene. Na akasema nimeweka baraka na laana, nimeweka mauti na uzima. Kwa hiyo kwa kinywa chako ukitamka uzima utapata uzima, ukikiri mauti utapata mauti. Lakini leo sio siku ya kukiri mauti, ni siku ya kukiri uzima ili mtu awe mzima. Ni siku ya kukiri baraka ili baraka zije kwenye maisha yetu. Ni siku ya kukiri mafanikio ili mafanikio yatufuate. Ni siku ya kuhama kwenye maisha ya kutangatanga tuingie kwenye maisha ya utele kwa jina la Yesu. Mtu atakayefanya jambo hilo kwa uaminifu, utaona maisha yake yanabadilika. Mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba neno hili linatoka kwa Mungu, na utakapofanya kwa bidii litaleta matokeo ya kimungu. Sababu ulimwengu wa roho unaongozwa kwa kutamka tamka. Haleluya. Haleluya. Niendelee nimalizie ili tuombe. Nataka leo tupate muda wa kutosha kuomba. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, Na wewe nakuagiza utoe unabii juu ya maisha yako leo kwa jina la Yesu. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu. Ninaagiza mshindo usikike kwenye ulimwengu wa roho kwa neno lako kwa jina la Yesu. Na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikaanza kusogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwambie mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Naomba unisikie kwa makini ya kwamba ukimwangalia huyu amefanya kila jambo hatua kwa hatua kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo kumbe ili uhai uingie ndani ya mtu kuna hatua zinazotakiwa. Ili jambo lililokuwa limeharibika sana lina hatua zake za kurekebisha. Kumbe kuna vitu ambavyo unavisema, unaviona vinatokea, lakini vinatokea hatua kwa hatua, pengine polepole. Ni lazima mtu wa Mungu ujue kuona hatua ambayo umetoka na uone kule unakokwenda. Kwa sababu Hezekia anaambiwa tabiri. Kama ingekuwa ni leo, alikuwa aliwaza tu akitabiri mifupa yote itakuja pamoja, inavaa nyama, inainuka, inakuwa mtu. Kuna process ambayo inahitaji uvumilivu, ambayo inahitaji kufanya kama vile ulivyoelekezwa. Wewe huyu mtu ameambiwa tabiri. Tabiri kwanza upepo, upepo wa kwanza ukaivuta mifupa, ikaanza kuchonga, kutenganisha ya kwamba mfupa huu wa bega uende kwenye bega, mfupa wa miguu uende kwenye miguu, mifupa ya vifundo vya nyayo iende kwenye nyayo, mifupa ya kichwa iende kwenye kichwa, mifupa ya uti wa mgongo iende kwenye mgongo, mifupa ya shingo iende kwenye shingo. Baadaye mifupa ikajipanga. Akaambiwa tabiri nyama ije, nyama ikaja juu yake ikafunika mpaka na ngozi. Anaangalia tu, anawaza sasa mbona bado wamekufa? Ya kwamba kumbe unaweza ukatabiri na jambo bado ukaliona limekufa, unahitaji upepo wa kuleta pumzi kwenye jambo hilo. Baadaye akaambiwa ita upepo. Leo nataka mtu mmoja ambaye ataita upepo kwenye jambo lake ambalo limekufa ili liwe hai kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna pumzi ya Mungu ambayo ukiita ikipita kwenye mambo yako, mambo yako yote yatabadilika. Ninaamini jambo hilo ya kwamba kuna jambo linakwenda kubadilika kwa sababu upepo na pumzi ya Mungu inakwenda kuvuma jioni ya leo kwa ajili ya kurekebisha, kwa ajili ya kutia uhai, kwa ajili ya kutia uzima kwenye kila jambo lililokufa katika jina la Yesu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Ninaomba Mungu aweke neno lake kwenye kinywa chako jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, neno la Bwana litoke kinywani mwako, ya kwamba utaanza kutamka situation inayoendelea kwenye maisha yako itakuwa hai kwa neno la Bwana. Hauwezi tu ukasema ya kwamba jamani, mimi nimechoka, Mungu naomba unihurumie. No, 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 no. Neno la Bwana li karibu na wewe, li kinywani mwako, karibu na wewe, litamke, litaleta matokeo. Kama ni mifupa mikavu, naiambia mifupa mikavu, sikiliza neno la Bwana, ninakusemesha kwa jina la Yesu. Na mifupa mikavu inaweza ikawa ni jambo lolote kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni afya, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni masomo, jambo lolote lile ambalo Mungu alilileta ili kwa hilo uweze kuishi, lakini limekauka, huoni mwelekeo. Leo ni siku ya kulisemesha. Haleluya, haleluya. Ni lazima tufike mahali uanze kusema Kama ni adui amesimama kinyume chako, umwambie wewe adui utakuwa chakula changu leo. Wewe Mungu akasema, angalia, nimeweka leo juu ya mataifa, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ndio maana nikakwambia, kumbe kwa neno unaweza ukang'oa, kwa neno unaweza ukaharibu, kwa neno unaweza ukabomoa, kwa neno pia unaweza ukajenga, na kwa neno unaweza ukapanda. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Lazima uyapande yale ambayo unataka kuyaona. Nataka mimi miaka 2 ijayo niwe mkurugenzi wa kampuni. Nataka mimi biashara yangu iwe nauza kuanzia milioni 5 kuanzia mwaka ujao. Nataka mimi niwe mama wa watoto wengi. Nataka baada ya miaka 4 5 niwe na watoto 3. Nataka, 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 nataka.
Natabiri, natabiri, natabiri kwa jina Yesu. Rakapa na mama shanda kapa endoko shekele ende makapa endoko shakapa jandoko sikapa shandoko sikapa ende kapa shandike pene mama shanda kapa je shatoko sikapa mifupa hii yaweza kuishi tena. Shatoko mama shanda kapa endoko sikapa. Natabiri, natabiri, natabiri upepo, natabiri upepo juu ya biashara yangu, natabiri upepo juu ya familia yangu, natabiri upepo juu ya huduma yangu, natabiri kwa jina la Yesu. Shakapa na mama shandoko skapa shandoko skapa shandakapa na mama shatakapa na mama. Najenga vilivyoharibika, najenga vilivyoharibika kwa jina la Yesu. Shandoko, mahusiano yaliyoharibika, kazi iliyoharibika, mahusiano yaliyoharibika, huduma iliyoharibika, shatakapa na mama. Najenga, najenga, shatakapa, napanda, napanda, napanda mbegu mpya, napanda mbegu mpya kwa jina la Yesu. Shakapa na mama shandoko skapa endoko skapa, kwa maana imeandikwa, tazama Bwana aumba jambo jipya. Shatokapa shandoko skapa shandamakapa, jambo jipya shandoko skapa juu ya ndoa, jambo jipya juu ya biashara, jambo jipya juu ya kazi. Naumba jambo jipya, naumba jambo jipya. Shatakapa na mama shandoko skapa shandoko shatakapa na mama ikamandurukapa endurukapa na mama enduruka.
Kama upendeleo, urudi kama kampuni, urudi kama ukurugenzi, urudi kama fedha za aina mbalimbali, urudi kama mamlaka, urudi kama madaraka, urudi kama kiti cha kuketi watu walio wakuu, urudi kama generation itakayomtumikia Mungu, urudi kwangu kama kizazi cha watu, urudi kwangu kama mtu mwenye mikono yenye kuweza kugeuza chochote kilichoharibika kuwa hai. Urudi kwangu kama mikono yenye kugeuza chuma kuwa dhahabu, yenye kugeuza udongo kuwa chuma. Urudi kwangu kama neno lenye mamlaka. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mtu mmoja aseme amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu.
Na damu yako imo nguvu, Bwana,
Bwana ya jina na damu yako ina nguvu, Bwana nyoshayo
ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana iponyayo. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana iponyayo.
Kama kuna mtu anataka kumtolea Mungu zaka au shukrani maalum, basi ni wakati wako kufanya hivyo. Kama kuna mtu mwingine yeyote ambaye una zaka yako unataka kutoa, Baba, katika jina la Yesu, Jina la Yesu. Binti huyu ameleta zaka yake katika madhabahu yako takatifu. Ninambariki. Ninaibariki kazi ya mikono yake. Ninaibariki maneno ya kinywa chake. Mawazo ya moyo wake yapate kibali mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba mahala popote ambako heshima imepungua, heshima yake iongezeke, ikue, akue, awe mkuu mpaka atakapokuwa mkuu sana. Baba, ninaomba pia kwa ajili ya wale ambao wanatoa zaka zao kupitia mtandao, kupitia simu, kupitia akaunti ya benki. Ninawabariki. Ninaagiza leo kwa jina la Yesu, favor iwe juu yao, favor iwafuate na kuwapata, ukuu uwe sehemu ya maisha yao, wasipungukiwe na neno lolote lililo jema, bali wapungukiwe na kila lililo baya. Mabaya yajitenge nao mbali, umaskini ujitenge nao mbali, kwa jina la Yesu. Ninaagiza utajiri na heshima viwe sehemu ya maisha yao. Wale watakaozaliwa nao wawe watu wakuu, watu wenye kubeba heshima ya nchi, watu wakuu watakapotajwa majina yao yatajwe, kwa sababu neno lako linasema Baba, ni heri jina zuri kuliko utajiri na heshima, kwa maana jina zuri huleta utajiri, jina zuri huleta heshima, jina zuri huinua walio chini na kuwapandisha juu. Ninaamuru leo majina yao yageuke kuwa majina mazuri, majina yao yatajwe na wakuu, yatajwe kwa ukuu na kwa nguvu inayostahili, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Ninaachia baraka yako jioni ya leo. Malaika wa kuwatunza watu hawa na kutekeleza unabii walioutoa, ninakuamuru ukae kazini, uwalinde, uwatunze, urejeshe heshima yao, usababishe upepo uvume, waliokwenda mbali sana warudi, katika jina la Yesu. Pia ninabariki chakula tunachokwenda kula jioni ya leo cha kimwili, ninakitakasa na kukipatanisha na miili yetu katika jina la Baba.